Mimi ni aspirant Orera Ward 2027.
Yes.
Na mimi nashangaa na watu wa Orera Ward.
Hey.
Congratulations. Kwa sababu sasa hivi wenzangu wana kampeni huko na pikipiki wakikimbia huko, na mimi watu wa Orera Ward wananipigia. Nywele Sosi unakuja lini? Kwa hiyo mimi nimewaambia hao waizi wacha kwanza watembee tembee pesa yao iishe. Mimi nakuja hapo. Nakuja hapo Orera Ward kuwasaidia.
Kuchukua kiti ya Nuru.
Ajenda ya kwanza, Nuru hawezi chukua kiti. Nuru akinishinda najinyonga.
Bwana.
Ajenda ya kwanza.
Ng'ama mako na
Ajenda ya kwanza. Nimesikia hapa ati Kalonzo Musyoka sio anataka kuwa president. My friend, kazi ya Kalonzo Musyoka ni rahisi. Mimi kama hii Kenya kuna mtu sijawahi amini kwa mambo ya uongozi ni watu wawili. Kalonzo Musyoka na huyu jamaa mwenye anaitwa Nakimbia, Natembeya. Natembeya.
Nakimbia.
Nakimbia ama Natembeya. Hao watu wawili sijawahi amini uongozi wao. Natembeya hawezi kuwa president ya Kenya hata mfanye nini. Kwa sababu Natembeya tuliona alikimbizwa na nani?
Oya.
Speaker anaitwa nani? Huyu nani? Wetangula. Wetangula alimkimbiza, akakimbia ndani ya mahindi. Na Wetangula alipigwa na bibi. Kama Wetangula alipigwa na bibi na alikimbiza Natembeya kwa mahindi, akapotea wiki moja. Wewe pia uko tu na akili ya kuja kusema hapa Natembeya for president. Mtu mwenye kupata umevaa nguo yake yenye imeandikwa Natembeya president 2027, anakuambia choma hiyo nguo bana, usinikosanishe na Ruto. Mtu anasifu hapa mpaka ulimi inatoa jasho. Anasifu Natembeya mwenye alikimbizwa kwa mahindi. Mimi nataka niwaambie, Kalonzo Musyoka, mtu anasifu hapa ati anataka kuwa president. My friend, Kalonzo Musyoka atafute kazi ingine afanye. Kalonzo Musyoka kuna viti mingi Kenya, asimame hata mzee wa kijiji huko kwao. Nani anawaambia Kalonzo anataka nini? Anataka kuwa president. Kama Kalonzo ni muoga, alipata nafasi akajenga jela karibu kwake. Mapolisi waishi hapo. Wewe bado unasema Kalonzo kuwa president. Kalonzo mwenyewe hata saa hii anatembea na security na ako na umbwa tisa ya German Shepherd, anaogopa Ruto. Wewe unasema Ruto, Kalonzo kuwa president. Mimi niliwaambia ndio Kalonzo ni convince. Nitoke asubuhi niende nimpige kura. Akuje hapa Jacaranda. Tumweke kwa tank ya 5000 liters na tufunike na tupulize tear gas tano hapo ndani. Akitoka hapo kama hajalia, Kalonzo ametosha kuwa president. Kalonzo hawezi kuwa. Tuache mambo mingi. Hii mambo ya kugonganisha Ruto, hii mambo ya kugonganisha Ruto na baba ya watu wengine. My friend, yaani ulete baba yako kugonganisha Ruto. Ruto ni more dangerous. Huwezi kugonganisha na nini? Na baba yako. Kwa hivyo usigonganishe Ruto na baba ya mtu. Na mimi nataka kuambia Wakenya. Sasa hii nasikia mnasema, "Oh, 2027 uongozi inaenda wapi?" My friend, Kenya sasa hii tuko sawa. Kama business community sasa hii bado wako bunge la Mwananchi Jacaranda, wako hapa ndio huyu.
Nyota, nyota.
Business community hii masaa inawapatanga wakiwa town wanasumbuana na kanjo. Sasa hii wamesonga karibu wakiuza dawa ya mende, sumu ya panya huko. Sasa hii wako Jacaranda. Wanataka kusikia watu wa Jaluo wa leo wataweka nani president 2027. Na sisi tunawaambia ni Ruto. Sasa hii hadi ukiingia kwa TikTok, unapata Wagithomo kwa TikTok. Kitambo haungepata kitu kama hiyo. Hao watu kwa TikTok ilikuwa ni Wajaluo na Waluhya. Hiyo kabila ya nini, Wagithomo. Saa 5 dawa ya mende, sumu ya panya tao. Saa hii wamesonga kwa TikTok. Mimi nataka niwaambie, hii Kenya ukitaka kujua iko sawa, ukisikia mtu ambaye anaitwa Kikuyu analia, Kenya iko sawa. Kwa sababu kitu ya kuibiwa hakuna. Saa zile wamenyamaza, kitu inaibiwa. Wakati Uhuru Kenyatta walinyamaza, juu pesa ilikuwa inaibiwa. Saa hii lazima watoke nje kwa sababu kitu ya kuibiwa hakuna. Kama ni finance, Opiyo Wandayi nani ndiye ako huko? Mbadi. Kama ni budget, Atandi ndiye anaandika. Kama ni stima, Opiyo Wandayi ndiye anahakikisha. Kama ni loan, hizi ufuliza zenye huwa wanakopa huku, hizi Oparanya ndiye ako hapo. Kikuyu saa hii anakopa, umejua wanakopanga loan zenye ziko. Kikuyu anaenda hata kwa duka anakopa nini? Katululu loan. Oparanya anapatana naye huko. Anatoka hapa anaenda kwa duka. Ati Kikuyu anaenda kukopa ile TV ya 13 inches. Ile inatoanga mchele mchele. Ati Kikuyu anakopa. Hizo ni vitu Jaluo ananunua cash. Hizo ndio vitu Ruto amewakazia. Saa hii anakopa leo, kesho Oparanya ameanza kumdai. Leta ile pesa ya Ruto. Kitambo walikuwa wanajua wanakopa, Na Kikuyu anaenda nafuta hizo majina zao Njoroge Njoroge. Sasa hii enda kwa loan za Kenya. Enda hata kwa Tala. Enda kwa hizi hapa.
Nyota.
Unapata Njoroge, Mwangi, Mwagedhomo, nani? Hizo majina ndio zimejaza kwa loan. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie Kenya iko sawa. Ukisikia Kikuyu analia, Kenya iko sawa. Na mimi nimeambia Ruto. Mimi nimeambia Ruto kwa sababu sasa Kenya iko sawa. 2027 si tuko nyuma yako fully. Kabila yenye itakataa kusupport, tunajua ni kabila moja. Na ninajua watatoka waende maandamano. Na raundi si kama business community, Mr. William Samoei Ruto, tuletee rungu za Congo Forest zenye hazivunjiki.
Rungu za Sakaja.
Na utuletee tear gas, ulete ya India. Tear gas ya India yenye inaweza ua. Si ati ya China hii ya Wajaluo, hiyo usilete. Hii ya China ni ya Wajaluo. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie Wakenya, Kenya iko sawa. Ukisikia saa hii Kikuyu anaweza shikwa Vietnam akiuza dawa ya kulevya. Kenya iko sawa. Kenya iko sawa. Ukisikia Mkikuyu anaweza toka hapa aende maandamano Tanzania, Kenya iko sawa. Anaweza toka hapa aende Uganda, Kenya iko sawa. Ile wakati hao watu walikuwa wanatuibia tu hapa hapa tu. Hapa hapa. Na mimi pia nataka kuambia Wajaluo na Waluhya wenye wako hapa nyuma yangu, Musikuwa mnasema ati uchumi ni mbaya na uko hapa.
Tuko ndio.
Wewe inafaa uende nyumbani ulime mahindi, Ruto kuja nunue kwako. Wewe uko hapa kwa gunia kila siku. Unataka Ruto atoe hiyo mahindi wapi?
Amalizia.
Ruto ako na pesa kununua mahindi, lakini watu wa kulima mahindi ndio hawa. Ndio hawa. Na wanalima uchumi iko juu. Mimi niliambia Ruto, uchumi iko sawa. Kama ugali yenye nimeweka kwa meza yangu huwezi ninyang'anya. Uchumi iko sawa. Bora tu ninyang'anye ugali yenye kwa meza yangu ndio najua uchumi ni mbaya. Lakini kama huwezi ninyang'anya hiyo, uchumi iko sawa. Na mimi naambia mandugu zangu, saa hii Ruto huko Siaya kwetu nimesikia jamaa mwingine amekuja hapa. Umejua fool at 40 is a fool forever. Jamaa amekuja hapa anasema stima hakuna Siaya. Anafikiri sisi pia ni watu wa kwao, watu wa nini? Kanyada wenye wanapupu kwa msitu. Mimi nataka kumwambia Siaya saa hii development imeendelea. Siaya saa hii stima, Opiyo Wandayi amefanya wiring mpaka ndani ya mahindi. Na saa hii mpaka kwa choo, hiyo ni stima tu.
Malizia.
Na nikimalizia, saa hii anasema ati Siaya haina development. Siaya haina development na Kalonzo alitupelekea ng'ombe 100 kwa Raila. Bibi ya Raila saa hii anagawa kila boma, kila boma ng'ombe moja. Kila boma ng'ombe moja. Saa hii tuko na ng'ombe ya grade huko Siaya tupu. Kwa hivyo Wakikuyu, chukueni ng'ombe zenu. Nimeona Wakikuyu wameanza kupeleka kondoo zile zenye waliiba za Uhuru Kenyatta. Pelekeni yote tugawe.
Haya, time.
Pelekeni yote huko tugawe. Mimi Kenya iko sawa kama Wakikuyu wanalia, Kenya iko sawa.
Omera.